Nyumba yangu imechomeka, hatuna pahali ya kulala, kila kitu chochote kimechomeka. Hata ukiangalia hapo nje kuna viti imechomeka, kitu ya kulalia imechomeka, hatuna hata kitu. Tunaomba usaidizi wowote yenye itatusaidia yenye itawezekana. So stima ilileta short ndio ikachomeka, hiyo ikapiga short, hata watoto walikuwa ndani, Mungu wakaokolewa na Msamaria mwema. So nilikuta nilikuja ikiwa hivyo. Nilikuwa nafanya kazi, nikapigiwa simu nikaambiwa nyumba ina nini, nikakuja mbio, nikakuta ambao watoto wakuwa wameokolewa. So tafadhalini tusaidie kwa ile iwezekanavyo.
Kama kunaweza kupata wafadhili wasaidie familia, kwa sababu leo hii tumeshtukia kwa kijiji kupata janga moto, janga kubwa zaidi la kuchomokewa kwa nyumba yake, na ameweza kuchomokewa kila kitu. Instead vile nitasema kama sio Wasamaria wema ndio wameweza kuokoa. Hata watoto karibu wachomekea kule ndani ya nyumba, lakini kwa sababu Wasamaria wema wamekuja wakaokolea, na hiyo moto ilikuwa imetokana na stima. Nimeleta hiyo shoti yote ndani ya nyumba, ikafanya kila kitu yote ndani ya nyumba ikachomeka. Ombi langu ni hili, kama ingewezekana wafadhili wangekuja tu wasaidie familia ili hata watoto kidogo kupata at least mahali ya kulala. Maanake leo hii mama mwenye nyumba aliweza kuachiwa mtoto na mtu ambaye hajui. Akaachia yule mtoto wa miezi 3. Yule mtoto kwa ile harakati ya kushughulikiwa na serikali akakuwa mgonjwa. Mama akawa admitted naye kule hospitali. Sasa hivi tuko hapa, hata watoto wamebaki na bwana wake. Kwa hivyo hiyo familia iko hali mbaya. Ombi langu tu wangepata wafadhili wangesaidiwa, ningekuwa vyema. Hata tuko na viongozi wangeweza kutokea wasaidie familia kwa wahisani, wangeweza kupatikana tu wasaidie familia. Maanake tukiwaachilia kama wanakijiji watakuwa wakitaabika na si mzuri. Kwa sababu tumesikia kama huyo alitokea akaacha yule mtoto, huyu mama alikuwa na nia njema akachukua yule mtoto. Angekuwa ni wengine hata huyo mtoto angeenda atupe. Lakini kwa sababu ile roho ya kiutu ndio akona hiyo msiku ingine, na kwa mapenzi ya Mungu naye tumesikia mengine ametokea leo, naye mengine ya kuhuzunisha zaidi. Langu tu ni ombi wasaidiwe, at least waweze kujiendesha maisha yao kawaida.
Alikuja akawachia vile akachia mtoto na msichana, hawa wasichana na mtoto mwenye kumwachia mtoto akatoroka. Area manager amemtafuta hampati. Sasa kulingana vile kiangazi iko, huyu kijana hana kazi, ni hasara saa hii enyewe sasa, na bibi yako huko amelazwa na mtoto. Ile kitu ningeomba serikali na wanasiasa wote waingilie hii janga, waingilie hii jambo, kwa sababu sasa tukiangalia sasa, wasiposaidiwa hakuna namna. Kila kitu nyumba imechomeka, mattress hakuna, chakula hakuna, hakuna kazi, hakuna nini. Na mama ndio huyo amelazwa na mtoto. Mama alikuwa msamaria mema nikusaidia, lakini sasa hana namna.